Sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni uhakika,
Sura ya 11 mstari wa kwanza utanai. Tahodu imani ni uhakika, ni bayana
ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Mambo yanayotarajiwa.
Kwa maana nyingine na maana, imani ni kuwa na uhakika
Na kwa maana hii kutana imani wewe na uhakika
na mambo yatarajiwayo.
Na mambo unayotarajiwa.
Mwanamke ambaye amepata ujauzito
Chekulu unena muda
anategemea siku moja atazaa mtoto.
Kutegemea siku mongani lalela mwana.
Kama ana akili nzuri, ataanza kununua mbeleko, ataanza kununua beseni, ataanza kununua vyakula vya mtoto, ili mtoto akizaliwa awe amejiandaa kwa ajili hiyo, kwa sababu ana imani
Unena akili swana, kwanza kula sambo, kwanza kula beseni, kwanza kula mwana, ili mwana alalelwa yeye andaye kwa ajili hiyo, soko na imani
kwamba kile alichobeba tumboni
kwamba kilicho na huyo muda Ni mwana na kabisa na mwana.
ni mtoto ambaye hajamuona bado. Kwa ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kitu gani?
Maana Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza Kwa imani chinuchi?
Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo.
Imani ni kuwa na uhakika Na mambo kwa kutarajiwa.
Juzi mama mmoja alikuwa hospitali.
Juzi chekulu mongali hospitali.
Jumatatu iliyopita.
Jumatatu nikapuluta.
Alienda hospitali, akataka kujifungua.
akapita hospitali, Akasaka kifungula.
Alipokuwa amejifungua, yule mtoto akawa amepoteza nguvu na akawa anakufa.
Bwana aliyefungula, Yule mwana akawa kwa nguvu na akawa kufa.
Wakampeleka ICU.
Wakampeleka
Mtoto ambaye ametoka kujifungua. Wakamwekea mipira.
Wakamwekea mipira.
Wakamwambia inawezekana akafa muda wote.
Kuwezekana yotajika muda wote.
Kwa anza kujiandaa kwa ajili ya maziko.
Kwanza kiandaa kwa sababu ya maziko.
Akanipigia simu mara ya kwanza akanikosa.
Akanola simu mara ya kwanza akanikosa.
Lakini baadaye alipiga mfululizo sana, nilikuwa kwenye mkutano fulani.
Baadaye akatoa mfululizo sana na mkutano.
Kwa hiyo nikatoka nje.
Na ila la kunze.
Nilipoongea naye nikaona analia.
Na ilonga nayo hao
Akaniambia nimepata mtoto mchungaji.
Akatena tuga mwana.
Lakini naona mtoto nimempoteza, sio riziki.
Lakini huona mwana anamwajiliza sio riziki.
Nikamwambia mtoto hujampoteza, hebu nieleze vizuri.
Amlonjera mwana sina mwajiliza tano.
Akaniambia baba ameniambia kwamba na muda mchache wa kuishi.
Kwamba yana muda mchefu wa kuishi.
Ni kama tu ananificha kwamba amekufa.
Kutaka kuhundika tu lakini atajiche.
Nikamwambia umenipigia simu kwa nini?
Akati wanaoera simu na ule.
Akaniambia naomba nitie moyo. Nikamwambia mama, nitakupiga makofi.
Hata dala na kutoa makofi.
Sihitaji kutia moyo katika jambo kama hili. Mtoto hajafa.
Mwana si anafa.
Mtoto ataishi.
Mwana yoishi.
Nikamwambia unaamini na mimi? Akaniambia ndio naamini.
Akata haya hata kuanzia ruba Tujende hapo unoshindwa Basi mwana kwa ajili.
Nikamwambia kuanzia sasa tutembee pamoja kwenye imani. Ukishindwa kusimama na mimi, mtoto atapotea. Lakini tukisimama pamoja, huyu Mungu tunayemwamini anaweza kumtoa mtu aliyekufa akaweza kuishi tena.
Lakini uchime yuno Mulungu Na akaanza ishi.
Nikamwambia naomba uwe na msimamo na usigeuke nyuma na usimpigie simu mtu yote mwingine sasa.
Hata hulaba wala Wala simu Tanyime hamonga maombi.
Hem, tusimame pamoja kwenye maombi. Nikageuka nyuma.
Ageuka na nyuma.
Nikamwambia baba, huyu mama hajanipigia simu kwa sababu inaitwa Sako.
Amlonjera baba. Si anoe simu sababu
Amenipigia simu kwa sababu nasimama kwenye madhabahu.
Kwa sababu muhimu Kwa sababu kutumikia wewe.
Kwa sababu nakutumikia wewe. Ninaomba sasa Bwana ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu.
Ulomba luba Ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu.
Nikamwambia mama, naomba tuombe.
Amlonjera yaya. Naomba chilombe.
Tukaomba naye.
Shikalomba nayo.
Tukakemea roho ya mauti.
Shikatachira
Tukavunja roho yoyote inataka kutembea.
Tukabe na numbula zose.
Tukasema katika huduma hii Mungu hajaniita nizike watoto.
Katika huduma Mulungu sina nyema.
Mungu ameniita nizike watu waliomaliza safari.
Wazinga
Na hawafi bado wanahamisha sehemu. Na ndio maana namwambia kila mtu anaabudu katika huduma hii, hatutakuzika kijana.
Na ndio maana moja
Utatimiza miaka yako. Kwa jipange vizuri.
Kutimiza miaka yako. Kwa panga jipswana.
Jipange vizuri ili usimalize vibaya.
Jipange jipswana. Ile chele mara
Kuna tofauti ya kumaliza na umaskini na kumaliza na utajiri.
Wali tofauti Na kumala
Na kama utamtumikia Mungu tunamtumikia katika mahali hapa, naomba nikwambie, muda sio mrefu umaskini utasikia kwenye redio.
Muda sio mtali, Umaskini kwa ulika mredio.
Sijawahi kuitwa kwenye umaskini, na hakuna mtu anayekuja hapa akawa maskini.
Sinaichemwa Sina inakuza naye maskini.
Yuko Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu.
Mungu anaweza kubadilisha maisha ya Sikulishi kwamba
Haijalishi leo unakaa sehemu gani, haijalishi leo una maisha gani, lakini Mungu unayemtumikia ana uwezo wa kubadilisha katika namna yoyote, kwa njia ya muujiza, akakupa neema ya kutoka, maadamu tutasimama pamoja.
Sikulishi una maisha gani, Lakini Mulungu Ana uwezo wa kubadilisha kwa namna yoyote, Kwa njia ya miujiza, Yakupela neema ya kutoka. Maadamu kwima hamonga.
Kwa mama akakubali.
Kwa mdada kalumba.
Ilipofika siku ya Jumatano akanipigia simu, Akaniambia bado mtoto amemwekea mirija anampumulisha na mashine, na anasema ni mdogo atakuwa amemuumiza.
Yalifika siku ya Jumatano akanoela simu. Yakata mchie milija wakumulisa kwa Yakata ni mdodo wa muumiza.
Nikamwambia mama, nimekwambia tusimame pamoja, Kuwa na imani, mtoto ataishi.
Amjia yaya. Mulonjea chime hamonga. Tanze wina Mwana yoishi.
Akaniambia ndio baba, nimekuelewa.
Akamwambia sawa.
Nikamwambia sitaki nikusikie unalia.
Atasosaka ulika.
Akaniambia nimekuelewa mchungaji.
Akatena kulika mchungaji.
Baada ya masaa 6 mchana akanipigia mume wake.
Baada ya saa bisi akanoela kanisa.
Akaniambia baba, umesikia habari hizi?
Akamwambia baba ulika habari zino.
Akaniambia nimeishiwa nguvu. Nikamwambia brother, hatuko kupiga stari hapa, tuko kwenye msimamo wa kimungu, Tusimame pamoja kwa ajili ya kumlilia Mungu.
Kili msimamo wa Mulungu. Chime hamonga kwa ajili ya kumlilia Mulungu.
Jioni nilipokuja nilikuja mahali hapa, nikalia pamoja nao kwa ajili ya Bwana amponye yule mtoto.
Nyameni alikuza mahali ano. Mahali hamonga nao Amponye mwana yule.
Ilipofika saa 5 usiku, mama akaniambia Wamemtoa mipira sasa, mtoto ameanza kupumua.
Yalifika saa 5 nechiro. Yakalonja wa Musa Mwana anza pumua.
Ilipofika asubuhi yake akaniambia hali imebadilika tena, imekuwa mbaya.
Yalifika nyamtondo Yakalonja hali yabadilika Yanza mbi.
Nikamwambia ijawa mbaya, mtoto anaendelea kuwa stable.
Kalonja sina wapi. Mwana akwenda kwa Yalifika na misi Ata yalifika siku ya Alhamisi Yakati Mulungu yanaza.
Ilipofika saa 6 mchana akaniambia sasa anapumua mwenyewe. Ilipofika siku ya Alhamisi akaniambia Mungu amenisaidia. Nikamwambia ndani ya masaa 12 naenda kutoka hospitali.
Masaa 12 Kubita la Yalifika saa 11 Yakati anakwenda Ruhusa ya kukaa na Ulonga mambo ya ukweli.
Na kweli ilipofika saa 11 jioni akaniambia baba, nimepewa discharge, naondoka na mtoto wangu. Ninaongea mambo ya ukweli, ninaongea uhalisia.
Ulonga uhalisia.
Na leo asubuhi sikumtafuta tena kabla sijaja kwenye ibada, akaniambia mchungaji, nitakuja Dodoma kutoa shukrani.
Na lunya mtondo Simlonje kabla sinaza ibada, Kanonjera mchungaji, Nokuza Dodoma Dola shukrani.
Mtoto wangu alikuwa amekufa, leo anaishi.
Mwanangu aliyafa Lulu ya kuishi.
Huyo Mungu namtumikia, natamani nimjue zaidi.
Huyo Mungu nakumtumikia. Tamani nimmanyi zaidi.
Mpendwa katika Bwana, Atumkisii Mungu nayemhubiri hapa.
Pendwa katika Mulungu. Sikumkisia Mulungu
Sijaja hapa kupiga porojo, sijaja kusimulia hadithi za Alinacha.
Sijizize hano toa porojo. Hano leta
Ninakutajia jina la Mungu wa Israeli.
Kutabla tago la Mungu wa Israeli.
Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu.
Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu.
Mungu anaweza kufufua watu waliokufa.
Mungu anaweza kufufua watu waliokufa.
Mungu anaweza kutoa maskini kuwafanya matajiri.
Mungu anaweza masikini kuwafanya matajiri.
Mungu anaweza kuwavusha watu kwenye bahari.
Mungu anaweza kuwavusha bahari.
Mungu anaweza kuwatoa watu kwenye tabu zao.
Anaweza kuwalavya tabu zao.
Mungu anayeponya magonjwa.
Mungu anakuponya magonjwa.
Mungu anayeokoa.
Mungu anayeokoa.
Mungu aliandaa mbingu kwa ajili ya watu wake.
anaandaa mbingu kwa sababu ya watu Mhubiri Mungu aliye hai.
Ninamhubiri Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa Yesu.
Ninaongea habari za imani katika moto.
Ulonga habari za imani Katika moto.
Imani ni kitu gani?
Imani ni kitu.
Imani ni uhakika, ni uhakika wa mambo yatarajiwa.
Imani ni uhakika. Ni uhakika wa mambo unayotarajiwa.
Ni lazima uwe na matarajio.
Lazima uwe na matarajio.
Yule ndugu yangu juzi ameniambia.